Sifuna, msitisho na mtu. Hakuna bedroom ya mtu, mtu alikuwa na bedroom ni Baba peke yake. Yaani ulikuwa unatambua, wengine kuna mtu ako na bedroom. Ukitaka kukuja mlima, ukitaka kukuja coast, ukitaka kwenda wapi, western kwenye unaenda catch. Usitishe tisho na mtu, na sisi ndio wananchi, sisi ndio wenye nchi. All sovereign power belongs to the people of Kenya. Na wataona hawa watu wanatubeba ufala sana, wajinga hawa. Kila wakati overtaxing us, kuua watoto wetu. Wanafikiria ni nani? Wanafikiria ni mungu zetu. And we are liberated. Nchi ilizaliwa tena 2024 June. Wewe kama unaishi bado nchi ya nini? Wewe unaishi kwa enzi za era za Moi, my friend. Na mna dini wa vichwa ngumu. Sisi ndio madaktari wenu. Sisi ndio financial analyst wenu. Sisi ndio lawyers wenu. Sisi ndio kila kitu. Mtatupata kila mahali. Msitishe tisha watu, my friend. Kwa nyinyi nani? Mbafu. And Sifuna and Babu, nyinyi ndio mliinherit Baba hiyo courage yake. And we are strongly behind you. Mko na watu wengi sana. And we shall support you because we have the ideas. Eh? And we have the philosophy. We want a better country. We just want systems to work. We don't care who's the president, hata kama akuwe tribe gani ama gani, but we want someone who respects the people and who respects the constitution. Na hiyo we will get it. Power is never given, power is taken, and we are going to grab it because we believe in the true God. And ile damu iliwaga watoto wadogo, that blood is crying to the Lord. Lazima justice has to be fulfilled, and they are supporting us, our ancestors, the heavens, everyone is supporting us. Viva Grandson of Mau Mau wakili, viva, and must go, lazima aende. Viva.